Hafla hiyo iliyofanyika Ikulu mjini Zanzibar na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali, ambapo viongozi walioapishwa ni Lulu Mshamu Abdallah kuwa naibu waziri wa Wizara ya Vijana, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Joseph Abdallah Meza kuwa kamishna wa Bodi ya Mapato Zanzibar ZRB.
Mimi Joseph Abdallah Meza naapa kwamba nitaitumikia vyema kwa uaminifu na kwa moyo thabiti Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za kamishna wa Bodi ya Mapato Zanzibar, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Dr. Shein amewaapisha makatibu wakuu ambao ni Ali Khalil Mirza kuwa katibu mkuu Wizara ya Ardhi, Nyumba, Maji na Nishati. Omar Hassan Omar ameapishwa kuwa katibu mkuu Wizara ya Vijana, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Dr. Idris Muslim Hija ameapishwa kuwa katibu mkuu Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali. Pia Dr. Shein amemwapisha Khadija Bakari Juma kuwa katibu mkuu Wizara ya Habari, Utalii na Mambo ya Kale.
Mimi Khadija Bakari Juma naapa kwamba nitaitumikia vyema kwa uaminifu na kwa moyo thabiti Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za katibu mkuu katika Wizara ya Habari, Utalii na Mambo ya Kale, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Juma Ali Juma ameapishwa kuwa katibu mkuu Wizara ya Biashara na Viwanda. Aidha, Dr. Shein amemwapisha Mariam Juma Abdallah Sadallah kuwa katibu mkuu Wizara ya Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi. Shaban Seif Mohamed kuwa katibu mkuu katika ofisi ya makamu wa pili wa rais. Kwa upande wa naibu makatibu wakuu walioapishwa ni Tahir Mohamed Khamis Abdullah kuwa naibu katibu mkuu katika Wizara ya Ardhi, Nyumba, Maji na Nishati. Ali Khamis Juma kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Biashara na Viwanda. Ahmad Kasim Haji kuwa naibu katibu mkuu katika Wizara ya Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi. Pia Dr. Shein amemwapisha Dr. Amina Ameri Isa kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Habari, Utalii na Mambo ya Kale, anayeshughulikia masuala ya utalii na mambo ya kale. Mwanajuma Majid Abdullah ameapishwa kuwa naibu katibu mkuu katika Wizara ya Kazi, Uwezeshaji Wazee, Wanawake na Watoto, anayeshughulikia masuala ya wazee, wanawake na watoto. Wengine ni Maua Makame Rajab ameapishwa kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Kazi, Uwezeshaji Wanawake na Watoto, anayeshughulikia masuala ya kazi na uwezeshaji. Amur Hamil Bakari kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Vijana, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Dr. Saleh Yusuf Mnemo kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Habari, Utalii na Mambo ya Kale, anayeshughulikia masuala ya habari. Viongozi mbalimbali walihudhuria katika hafla hiyo, akiwemo Spika wa Baraza la Wawakilishi Zuberi Ali Maulid, Jaji Mkuu wa Zanzibar Omar Othman Makungu, Mwanasheria Mkuu wa Zanzibar Said Hassan Said, mawaziri na manaibu mawaziri. Viongozi wengine waliohudhuria ni Mkuu wa Mkoa wa Mjini Magharibi Ayubu Mohamed Mahmud, Meya wa Manispaa ya Mji wa Zanzibar Khatibu Abdurrahmani Khatib, Mufti Mkuu wa Zanzibar Sheikh Saleh Omar Kaabi, Kadhi Mkuu wa Zanzibar Sheikh Hamis Haji, washauri wa Rais wa Zanzibar pamoja na viongozi wengine wa serikali na familia. Au viongozi hao walioapishwa wameahidi kuendelea kumsaidia Rais Dr. Shein katika kuhakikisha Zanzibar inazidi kupata maendeleo.
Kimsingi nimefurahi na nimeupokea kwa furaha kabisa uamuzi wa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kuniteua katika nafasi hii. Kwa kweli kinachohitajika sasa hivi ni kufanya tu majukumu ambayo tumeelekezwa kwa mujibu wa sheria, na sisi kazi yetu kuu ni kusimamia na kusaidia utendaji.
Nimeupokea uteuzi huo nikiwa kama Mzanzibari, Mtanzania ambaye niko tayari kuisaidia serikali yangu katika masuala yote ya kiuchumi, kijamii, katika masuala yote katika nchi, kuhakikisha kwamba nchi yetu tunaipeleka mbele.
Na nitahakikisha ya kwamba sheria zetu na kanuni zetu tunazipitia, hasa ile ya Import and Export Regulations ambayo ni kanuni ya kuingiza na utoaji wa samaki, lakini vile vile kuwa na maabara ya kuweza kuthibitisha ubora wa samaki wetu wa hapa Zanzibar ili Zanzibar iweze kusafirisha nje ya nchi.
Nchi haiwezi kwenda bila kuwa na mapato. Kwa hiyo na mida mwamini amini kunipa kazi hii, na mimi naomba niahidi kuwa nitaifanya ipasavyo. Nichukue fursa hii pia kuwaomba sana wananchi wote wa Zanzibar, kwa hii nchi ni nchi yetu, haiwezi kwenda kama hatukuijenga wenyewe, na jinsi ya kuijenga ni sote, kila mmoja kuwajibika kwa lile ambalo anahisi anapaswa kulifanya. La kwanza ambalo nahisi tunapaswa kulifanya ni kuwa ikiwa kuna kodi ya serikali ambayo inapaswa kuilipa, basi tuilipe ipasavyo.
Kutoka Ikulu mjini Zanzibar, ni mimi Omar Ahmed Mcheju.